Sadala ni jina tu.
Ndio.
Sadala ni jina ambalo kuna watu wanaitwa Sadala.
Ndio.
So mimi kama Mtanzania sikujisikia vizuri.
Ah, kulia.
Sio kulia tu, kulalamika katika hali ile ya kwamba lazima awepo kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook.
Kwenye Forbes.
Nani sasa huyo? Nani sasa huyo?
Sadala.
Ndio huyo Sadala?
Eh.
Tazungumza na Sadala.
Ehe.
Mimi kwa kweli yani kililaini haijakaa vizuri. Wacha watafanya next time, wataona, kwa sababu wanafanya kazi vizuri na watu wanamsupport, na kama unajua mbongo ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo.
Eh, hela haijifichi kabisa.
Kwa hivyo ukitangaza unaweza kama watu waweza kaamini. Kwa hiyo ukikaa kimya kidogo uweze ukaonekana hivi, watu wanaweza kuamini. Sijui umeelewa, kwa sababu tadebe ukilijaza mahindi ukipiga halitoi sauti, sababu mahindi yapo.
Hata kidogo, hata
Husna, baadaye usije ukanitafuta kwanza kwamba
Sijui umeelewa?
Ngoja ngoja anamaliza.
Lakini likiwa tupu ukipiga hivi tena linaenda mpaka kule,
ndio hapo ni Sadala hiyo.
Tunapiga kelele.
piga kelele. Kwa hiyo mimi binafsi sikujisikia vizuri.
Debe tupo.
That's why
kitendo cha Sadala kulia na kulalamika,
Husna.
si ndio?
Jose Mara atakusema.
Namwambia Husna kwamba baadaye sio tumekata kwa Maraja kwa hivi Sadala kwa maanisha nini pale? Sadala ni nani? Ndio Sadala hajadiliwa.
Sadala ni mtu aliokuwa analilia kuwekwa kwenye gazeti la Forbes, kulazimisha kuingia kwenye gazeti la Forbes. Kwa hiyo bwana King kama King, mfalme wa muziki, ametoa maoni yake kuwa anachofanya sio kizuri, anatuaibisha, ama sivyo?
mimi kama Mtanzania, that's it.
Kabisa. Nampenda amani.
Ni sijapenda ile hali iliyotokea, lakini all in all poa yani.
Lakini Alikiba kama hujapenda, kwani usiende straight tu kukuta kumtaja na kumwambia wewe ulichokifanya mimi sijakipenda. Ina maana yani hujapenda alichokifanya Sadala, mimi sasa simjui.
Katumia tafsida.
Si nimemtaja Sadala.
Sadala mjui mule kamtaja Sadala.
Taki tafsida hapa tuseme.
Ndio huyo mtu Sadala.
Mule kamtaja Sadala.
Wewe mbea sana wewe mbea sana wewe unafanya.
Sadala sasa wewe Gea.
Kamtaja mule.
Wewe mtu kataja Sadala ndio kutaka kulia.
Alichokisema Jose Mara
Jose Mara achana naye.
Wewe unahisi nani?
pia atakifanya Gea.
Unahisi nani?
Tukitoka tutaanza kumjadili.
Jose Mara achana naye.
Mimi mambo kujadili jadili sitaki.
Wewe unahisi nani?
Alafu King mimi nakuamini. Yaani kwa nini?
Wewe nani?
Kumbe hujapenda kitu kizuri kama hicho, sema tu.
Sema wewe nani? Mimi labda naweza nikawa nimesemea wengi kwa sababu
Sadala wapo wengi, wana kundi nyuma.
Alafu msanii lazima utumie tafsida tunasema, si ndio eh?
kuna yes.
Eh.
Kwa jina Sadala.
Jamani, tafsida ukitaka kutumia lugha sio.
Si msanii huyu akitaka kuweka yote wazi Husna utaweza.
Tafsida ukitaka kutumia lugha sio, lakini hapa haitumiki
Ali
Msanii.
lugha sio.
King, ulisafiri hapa katikati. Tumeona umesafiri na baada ya kusafiri ukaanza kucheza nyimbo za Watanzania miongoni mwetu.
Ndio.
Watu wakaongea mengi, wanatafuta kiki, anatafuta kutrendi, lakini tukakuona upo ma studio pia na wasanii wengine wa Nigeria. Umerudi imekuwa kimya. Tuelewe nini? Tuambie na kucheza nyimbo za watu, lakini ukaja hapa Bongo, tumeona umekaa kimya.
Kwanza watu waelewe kabisa mimi katika upande wa kiki sipo. Hata nilivyoandika ile nani ile text, I mean nilo tweet, yani wasinifikirie huko kabisa.
Tweet ya Sadala.
Yaani wasinifikirie, mimi niko nishasema ukweli toka zamani. Mbona ukitaka kiki wewe ni njoo kwangu nitukane, fanya nini utapata kiki.
Kabisa.
Au hata picha fresh. Umeelewa? Ila lakini sasa mimi katika wasiniweke katika kunifikiria kwamba natafuta kiki. Sidhani kwamba mimi akili yangu hata siku moja ikafikiria kwamba nifanye kitu fulani ni trend.
Sure.
Chochote kitakachofanyika kita trend kwa sababu maybe ninachokifanya ndio kiki labda. Umeelewa? Lakini mimi sifikirii mambo ya kiki. Umeelewa?
Sawa.
Mimi nilichokuwa kufanya ni kushow love, na mimi nilisemaga katika interviews za nyuma kwamba mimi ni shabiki sana wa Bongo Flava. Yoyote anaimba vizuri nitasikiliza muziki wake, asikudanganye mtu. Music huwezi kuichukia kwa sababu music ina kama kuna spirit iko katika muziki. Iko tu automatically. Umeelewa? Kwa sababu hata chooni utaimba. Kwa hiyo kwa nini unaimba chooni kwa kuna vitu vya ajabu.
Unaenda kuoga.
Unaoga.
Chooni sio kwa kuoga. Unafanya jambo. Ukifanya jambo chooni. Sadala ni jina tu.
Ndio.
Sadala ni jina ambalo kuna watu wanaitwa Sadala.
Ndio.
So mimi kama Mtanzania sikujisikia vizuri.
Ah, kulia.
Sio kulia tu, kulalamika katika hali ile ya kwamba Lazima awepo kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook.
Kwenye Forbes.
Nani sasa huyo?
Ah?
Sadala.
Nani sasa? Ndio huyo Sadala?
Tazungumza na Sadala. Mimi kwa kweli yani kililaini haijakaa vizuri. Wacha watafanya next time, wataona, kwa sababu wanafanya kazi vizuri na watu wanamsupport, na kama unajua mbongo ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo.
Hela haijifichi kabisa.
Kwa hivyo ukitangaza wewe unaweza kama watu kaweza kaamini. Kwa hiyo ukikaa kimya kidogo uweze ukaonekana hivi, watu wanaweza kuamini. Sijui umeelewa, kwa sababu tadebe ukilijaza mahindi ukipiga alitoi sauti, sababu mahindi yapo.
Hata kidogo, hata
Husna, baadaye sio kanitafuta kueleza kwamba
Sijui umeelewa?
Ngoja ngoja anamaliza.
Lakini likiwa tupu ukipiga hivi tena linaenda mpaka kule,
ndio mwisho ni Sadala hiyo.
Unapiga kelele.
piga kelele. Kwa hiyo mimi binafsi sikujisikia vizuri.
Debe tupo.
That's why.
kitendo cha Sadala kulia na kulalamika,
Husna.
si ndio?
Jose Mara utakusema.
Namwambia Husna kwamba baadaye sio tumekata kwa Maraja kwa hivi Sadala kwa maanisha nini pale? Sadala ni nani? Ndio Sadala hajadiliwa.
Sadala ni mtu aliokuwa analilia kuwekwa kwenye gazeti la Forbes, kulazimisha kuingia kwenye gazeti la Forbes. Kwa hiyo bwana King kama King, mfalme wa muziki, ametoa maoni yake kuwa anachofanya sio kizuri, anatuaibisha, ama sivyo?
Mimi kama Mtanzania, that's it.
Kabisa. Nampenda amani.
Nilikuwa sijapenda ile hali iliyotokea, lakini all in all poa yani.
Lakini Alikiba kama hujapenda, kwa nini usiende straight tu kukuta kumtaja na kuambia wewe ulichokifanya mimi sijakipenda? Ina maana yani hujapenda alichokifanya Sadala, mimi sasa simjui.
Katumia tafsiri.
Si nimemtaja Sadala?
Sadala mjui?
Taki tafsida hapa tuseme.
Mule kamtaja Sadala.
Ndio huyo mtu Sadala.
Mule kamtaja Sadala.
Wewe mbea sana wewe mbea sana wewe unafanya.
Sadala sasa wewe unataka yeah.
Kamtaja mule.
Wewe mtu kataja Sadala ndio kutaka kujibu.
Alichokisema Jose Mara
Jose Mara achana naye.
Wewe unahisi nani?
pia atakifanya Gea tukitoka
Unahisi nani?
Jose Mara achana naye.
tutaanza kumjadili. Mimi mambo kujadili jadili sitaki.
Wewe unahisi nani?
Alafu King mimi nakuamini. Yaani kwa nini?
Wewe nani?
Kumbe hujapenda kitu kizuri kama hicho, sema tu.
Ah, sema wewe nani? Mimi labda naweza nikawa nimesemea wengi kwa sababu
Sadala wapo wengi, wana kundi nyuma.
Alafu msanii lazima utumie tafsida tunasema, si ndio eh?
yes.
Kwa jina Sadala.
Jamani, tafsida ukitaka kutumia lugha
Tafsiri ndio.
Si msanii huyu akitaka kuweka yote wazi, Husna utaweza.
sio. Tafsida ukitaka kutumia lugha sio, lakini hapa haitumiki lugha
Ali
Msanii.
sio.
King, ulisafiri hapa katikati. Tumeona umesafiri na baada ya kusafiri ukaanza kucheza nyimbo za Watanzania miongoni mwetu.
Ndio.
Watu wakaongea mengi, wanatafuta kiki, anatafuta kutrend, lakini tukakuona upo ma studio pia na wasanii wengine wa Nigeria. Umerudi imekuwa kimya. Tuelewe nini? Tuambie la kucheza nyimbo za watu, lakini ukaja hapa Bongo, tumeona umekaa kimya.
Kwanza watu waelewe kabisa mimi katika upande wa kiki sipo. Hata nilivyoandika ile nani ile text, I mean nilo tweet, yani wasinifikirie huko kabisa.
Tweet ya Sadala.
Yaani wasinifikirie, mimi niko nishasema ukweli toka zamani. Mbona ukitaka kiki wewe ni njoo kwangu nitukane, fanya nini utapata kiki.
Kabisa.
Au hata picha fresh. Umeelewa? Ila lakini sasa mimi katika wasiniweke katika hiyo kunifikiria kwamba natafuta kiki. Sidhani kwamba mimi akili yangu hata siku moja ikafikiria kwamba nifanye kitu fulani ni trend.
Sure.
Chochote kitakachofanyika kita trend kwa sababu maybe ninachokifanya ndio kiki labda. Umeelewa? Lakini mimi sifikirii mambo ya kiki. Umeelewa?
Sawa.
Mimi nilichokuwa kufanya ni kushow love, na mimi nilisemaga katika interviews za nyuma kwamba mimi ni shabiki sana wa Bongo Flava. Yoyote anaimba vizuri nitasikiliza muziki wake, asikudanganye mtu. Music huwezi kuichukia kwa sababu music ina kama kuna spirit iko katika muziki. Iko tu automatically. Umeelewa? Kwa sababu hata chooni utaimba. Kwa hiyo kwa nini unaimba chooni kwa kuna vitu vya ajabu?
Unaenda kuoga.
Unaoga.
Chooni sio kwa kuoga. Unafanya jambo. Ukifanya jambo chooni.